Kuna mtu mmoja aliuliza hili swali, nawezaje kuamini wakati nina hofu ndani yangu? Nawezaje kuamini wakati nina hofu ndani yangu? Kwenye hii session nataka nikufundishe concept fupi kuhusu imani. Nitakuelekeza mambo manne ya msingi ambayo unatakiwa kuyafanyia kazi ili uweze kuwa na imani kwenye maisha yako, kwa sababu pasipo imani hauwezi kufanikisha jambo lolote. Jambo la kwanza unalotakiwa kulitambua ni kwamba kuamini sio kinyume cha hofu. Unapokuwa na imani kwenye maisha yako haimaanishi kwamba hofu haitakuwa sehemu ya maisha yako. Watu wote wenye imani katikati yao huwa kunakuwa kuna hofu. In fact, unahitaji kuwa na imani kwa sababu kuna hofu ambazo zinakuzonga. Kama hautakuwa na hofu, hakutakuwa na haja ya wewe kuwa na imani. Kwa hiyo imani au kuamini sio kinyume cha kuwa na hofu. Hofu zitakuwepo, lakini imani yako itathibitika katikati ya hofu zako. Jambo la pili unaotakiwa kuelewa ni kujifunza kutumia hofu iweze kukusogeza mbele. Unaposoma story ya wana wa Israeli, ni very interesting story. Naipenda sana kwa sababu wale ndugu wakati wanakaribia kuvuka bahari ya Shamu, nyuma yao alikuwa Farao anakuja na jeshi kuweza kuwamaliza. Upande wa kushoto na upande wa kulia kulikuwa na milima na haikuwa inawezekana hawa ndugu kuweza kupita kwenye hiyo milima, lakini mbele ndio ilikuwa option pekee ambayo wangeweza kuendelea na hiyo safari. Kwa hiyo Mungu akaweza kuwasaidia kwa kuipasua bahari. Sasa naomba nikutafakarishe jambo moja kwa muda mfupi. Fikiria kwa mara ya kwanza kwenye maisha yako haujawahi kusikia bahari ikiwa imepasuka katikati na watu wakaweza kupita kwenye hiyo njia. Lakini hawa ndugu kwa mara ya kwanza wakakutana na hiyo ikiwa ndo option pekee kwamba lazima bahari iweze kupasuka katikati, njia ipatikane, waweze kupita. Kikawaida kama wangekuwa na akili zao, kama wangekuwa na option, kama kusingekuwa kuna ukinzani unaowakabili, kuna hofu ya mauti nyuma yao inawakaribia, wasingeweza kuitumia ile njia ya bahari kupasuka katikati kwa sababu ilikuwa inatisha. Imagine unafika katikati ya bahari unaanza kufikiria haya maji ambayo yamesimama upande wa kushoto na wa kulia yanaweza yakarudi yakatufunika muda wowote. Lakini ile njia iliweza kuwafaa kwa sababu ndani yao walikuwa wanakabiliwa na hofu ya mauti. Kwa sababu Farao alikuwa anakuja na jeshi lake nyuma kuweza kuwashambulia. Kwa hiyo kama wasingeitumia ile njia ya kuweza kupita katikati ya bahari, though ilikuwa ni njia ngeni, though ilikuwa ni njia ambayo haijawahi kuonekana kwenye macho yao, na ilikuwa ni njia ambayo inatisha, inahitaji waweze kuikabili ile hofu ya kupita kwenye njia mpya, lakini waliweza kuimeza hofu ya kuweza kupambana na kitu kipya, kwa sababu nyuma yao kulikuwa na kitu kizito zaidi kinawakimbiza. Kwa hiyo nachokufundisha, natamani uweze kuitumia hofu inayokutisha kuweza kukusukuma kuamini zaidi. Hiyo hofu ya kuogopa kwamba usipofanya vizuri unaweza kuwa umepoteza kabisa. Hiyo hofu ya kuhisi kwamba kama hautafanikiwa kwenye hiyo biashara unaweza kuwa umepoteza zaidi. Hiyo hofu itumie iweze kukusukuma zaidi kuweza kuamini kwamba inawezekana ukijituma zaidi kwenye mwezi huu ambao umebaki ukatoboa. Inawezekana ukiendelea kukomaa na hicho unachokifanya ndani ya miezi 6 ijayo unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo jifunze kuitumia hofu yako kuweza kukusogeza zaidi kwenye kuamini. Jambo la tatu unaotakiwa kulifanya, lazima uwe na mambo unayoyatarajia, kwa sababu imani ni uhakika juu ya mambo unayoyatarajia. Hauwezi ukawa na imani kama hakuna mambo unayoyatarajia. Kuna watu wanajaribu kuishinda hofu wakati hawana kitu wanachokitarajia. Kwa hiyo nakutuma uwe na mambo unayoyatarajia. Lazima uweze kuishikamanisha imani yako na kitu fulani ambacho unakiona mbele yako na picha fulani ambayo umeiona kwenye maisha yako. Lazima uwe na mambo unayoyatarajia ili uweze kutoboza kwenye imani. Na jambo la nne na la mwisho, jenga imani yako kwa kutumia neno la Kristo. Imani yako haipaswi kujenga kwenye mambo ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha yako. Imani yako haipaswi kujenga na matokeo ambayo uliyapata miezi miwili iliyopita. Imani yako inatakiwa kujengwa kwenye neno la Kristo. Kile ambacho Kristo anakiongea kwenye neno lake, kile ambacho Mungu anakuahidi kwenye maisha yako, ndicho ambacho unapaswa kukiamini na kuweza kuiweka imani yako hapo. I hope utakuwa umenielewa sawa sawa. Thank you so much kwa kuweza kuwa nami. Tukutane kwenye session inayofuata.